Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi mkutano.
Amen.
Naitwa Nabii Eliya. Haleluya.
Amen.
Au kwa Kiarabu naitwa Nabii Ilyas. Na leo nimevaa kama siku Yesu alivyopaa kuelekea mbinguni au siku alivyokwenda kusali akakutana na Musa na Eliya.
Amen.
Alikuwa anafanana kama nilivyo leo.
Amen.
Lakini kwa bahati mbaya siku hizi mtu akivaa hivyo watu wanachukia. Tumehamishwa.
Yeah.
Kuna mahala tulipowekwa.
Ndio.
Ndio maana tumefika hapa.
Yeah.
Lakini leo jioni hii tukiamua wote kutoka hapo,
Yeah.
uzima wa milele unaingia Morogoro yote mpaka Tanzania na duniani kote.
Amen.
Mwalimu wangu Apostle Oscar amekuwa na wakati wa kuzungumzia chuki iliyokuwepo katika kipindi Bwana wetu Yesu Kristo anakuwepo duniani.
Yeah.
Kulikuwa na mgogoro mkubwa baina ya Wayahudi wale wa Israeli na watu wa mataifa. Haleluya.
Amen.
Mtu wa mataifa alikuwa hawezi kuingia katika hekalu.
Yeah.
Lakini kulikuwa na chuki kubwa baina ya wenye dhambi na wanaojiita watakatifu.
Chuki. Yeah. Yeah.
Kahaba alikuwa hawezi kuingia mahala ambapo kuna watu wanaojiita watakatifu.
Watakatifu.
Mlevi alikuwa hawezi kuhisi kwamba pale na mimi naweza nikapendewa upendo na wale watu, zaidi nikisogea nitauawa. Hayo ndiyo maisha yaliyoko duniani hivi sasa.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Leo Muislamu na Mkristo hawakai sehemu moja kujadili neno la Mungu, wanakaa sehemu moja kujadili Chadema na CCM.
Yeah.
Muislamu na Mkristo wakikaa pamoja, nani ni bora kuliko mwingine? Muislamu anafanya jitihada za kumsilimisha Mkristo na Mkristo anafanya jitihada za kumbatiza Muislamu. Muislamu anasema Mkristo ni kafiri, Mkristo anasema Muislamu ni na mapepo na majini yanamsumbua, ashindwe kwa jina la Yesu. Hayo ndiyo yaliyokuwepo wakati wa Yesu Kristo anakuja duniani.
Yeah. Yeah.
Hayo ndiyo yaliyopo hivi sasa duniani. Ndiyo maana dunia tunayoishi leo haina amani na lawama tunazipeleka katika serikali zilizoko madarakani. Vyuma vimekaza. Hampendani kiasi hiki vitaacha kukaza, kwani anayeleta mvua ni Dr. Magufuli? Ukame ukipiga hapa kosa la nani? La Dr. Magufuli?
Hapana.
Ukame unaletwa na nini?
Chuki iliyopo.
Kimbunga kikitokea hapa, hili bonde hapa, ikinyesha mvua, mimi nimesoma mambo ya hali ya hewa, nimefanya kazi mamlaka ya hali ya hewa. Ikinyesha mvua fulani tunaita mvua kali sana ya nusu saa inayotoka katika mawingu fulani yanaitwa cumulonimbus CB. Abaki nyumba hata moja hapa kama mnavyoona nchi za Ulaya. Nani anaweza akazuia mvua ya Mungu inapoharibu miundombinu anayojenga Magufuli leo? Nani? Ukipanda mahindi chini, Magufuli ndiye anayeotesha? Wizara ya Kilimo ndiye inayootesha? Anayeotesha mpaka unakula umependeza hivi ulivyo nani? Mungu. Sasa Mungu kwa kufanya haya yote shida yake nini kwetu sisi? Yeye amefanya, analeta mvua. Mungu analeta mvua ya heri, sio mvua ya shari. Mungu analeta upepo, tumekaa tunakula upepo mzuri mwanana. Mungu analeta viongozi wanaodumisha amani katika nchi yetu, hawagombei madaraka.
Nchi zingine tumekaa tunaongea neno la Mungu, tuna amani. Somalia wanaweza wakakaa kama tulivyo, Libya wanaweza kukaa kama tulivyo, Sudani ya Kusini wanaweza kukaa kama tulivyo, Kongo wanaweza kukaa kama tulivyo, Afrika ya Kati wanakaa kama tulivyo.
Hapana. Hapana.
Nani anafanya haya yote wa Tanzania, watu wa Mungu? Nani anafanya yote haya kwa nchi yetu?
Mungu.
Ni Magufuli?
Hapana.
Mungu anataka nini katika dunia hii?
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatupenda sana Watanzania kuliko watu wa Afrika ya Kati.
Mm. Mm.
Ina maana Afrika ya Kati na Kongo na nchi zote zenye mavita, hakuna watu wa Mungu katika hizo nchi.
Wapo.
Chuki ndiyo shida ambayo inapelekea dunia inaenda kuingia katika vita vya tatu sasa.
Mm.
Ndugu zangu, amezungumza kwa uchungu, nilikuwa namwangalia mwalimu wangu Apostle Oscar kwa uchungu ulioko katika kanisa na katika misikiti, namna tunavyobaguana leo wanadamu. Haleluya.
Mm.
Namna unavyojikuza, unavyojisogeza mbele ya Mungu na kumuona mwingine kama vile una namba yake ya simu kakuhakikishia yule mtu hafai, wewe ndio unafaa.
Mm.
Yaani umepigiwa simu kabisa na Mungu, yule hafai, na unasimama unakaa na vikao tumte.
Tumtenge.
Lakini kwa nini watu wanafikia kufanya maamuzi hawana makosa? Taarifa walizozipata ni mbaya.
Yeah. Yeah.
Leo tunasimama hapa ustazi na mchungaji, tunataka kuondoa na kuleta taarifa mpya duniani.
Amen.
Tunataka upate taarifa nyingine na uelewe kwamba hii taarifa ni sahihi kuliko zile taarifa ulizokuwa nazo kwamba Muislamu ana mapepo na Mkristo ni kafiri. Hizi taarifa hazikuwa sahihi.
Yeah.
Ni taarifa tu. Wewe ulizaliwa hujui hata kuongea. Wewe ulizaliwa maji unaita mma. Nani anabisha hapa?
Mm.
Nani akuita maji mma? Uliambiwa na nani kwamba haya yanaitwa maji, hii meza? Si wazazi wako?
Eh.
Hao hao ndio waliokuambia huyu mbaya, mzuri ni huyu.
Mm.
Leo wanapatikana wengine kama wale wa mwanzo, wanakwambia sisi sote ni ndugu. Ni taarifa tu.
Yeah.
Wewe ukiikubali leo, dunia hii itakuwa Edeni.
Amen. Yeah.
Wayahudi wale wanaoabudu katika Taurati hawaamini Injili wala hawaamini kwenye Qur'an.
Mm.
Ni 2% ya watu wote duniani. Only 2%. 95% ya wanadamu walioko duniani aidha ni Waislamu au ni Wakristo. 99% ya Watanzania nusu Waislamu, nusu Wakristo. Haleluya.
Amen.
Mnielewe vizuri, mnisikilize.
Ndio.
1% ndio tunaweka imani zingine, na yenyewe nimetoa kubwa sana. Lakini 99% ya Watanzania wakipita hapa, mmoja Muislamu, mwingine Kristo.
Mkristo.
Tukizungumza Chadema tunaweza tukapata amani na CCM, lakini siku tukiamua kuzungumza Mkristo na Muislamu, hiyo amani hakuna serikali yoyote inaweza ikairudisha duniani.
Mm.
Ikipotea hiyo amani, kama mnabishi, ulizeni Afrika ya Kati. Sasa Tunataka kwa idhini ya Mungu kupitia jukwaa hili neema ya Mungu ishuke katika nchi ya Tanzania kuanzia hapa Morogoro.
Mm.
Tujue kwamba sisi ni ndugu.
Amen. Yeah.
Muislamu na Mkristo ni ndugu. Udugu wao ni sawasawa na ndoa ya siku ya kwanza, honeymoon, ndio upendo wao ulipo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi sitaki kuambia haya maneno kutokea katika Biblia.
Mm.
Nataka niyaseme haya maneno kutokea katika Qur'an. Nikuone tena wewe unasema Muislamu ana mapepo na anatakiwa mkiri Kristo. Haleluya.
Mm.
Kama mtaamua kunifukuza mnifukuze tu, lakini nisikilizeni kabla mjanifukuza. Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu akaumba mwanadamu Adam na nani?
Hawa.
Na Hawa. Naanzia nyuma kidogo. Leo si fainali.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Nataka tupite kwenye chuki. Amezungumza chuki ya wakati wa Yesu, si ndio mwalimu wangu?
Mm. Ndio.
Mimi nazungumza chuki tulionayo saizi mimi na wewe, kwa sababu Wayahudi hapa Apostle Oscar hawapo hapa Tanzania, hatuna.
Sasa. Mm. Yeah. Yeah, ila wako Wayahudi wa Kitanzania.
Sasa inawezekana Wayahudi wako Tanzania humu wengi sana,
Eh. Yeah.
na hawa Wayahudi huenda ni Waislamu au Wakristo.
Mhm.
Yoyote anayemwona mwingine mbaya na mwingine ndio mzuri anajiona, tutaona fainali hapa hapa. Leo si fainali.
Finally.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu alivyowaweka katika Eden, au niseme katika pepo, maana niongee Kiislamu kidogo. Eden kule inaitwa janna, peponi. Si mnanielewa vizuri? Aliwaambia hivi, baada a'udhu billahi minash shaitani, wa qulna ya Adam skun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala takraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Tukawaambia wewe Adam, kaa pamoja na mke wako katika Edeni, sisi tunaitwa janna, peponi. Kuleni humo kila mnachotaka, jiachieni.
Mhm.
Si mnanielewa mimi?
Jeti.
Kula maisha mzee, na mke wako starehe. Huo mtu sio kwamba alikatazwa kuingiliana. Sasa mtu mke anakatazwa kuingiliana na mume wake? Sio mti huo. Sasa ataitwaje mke? Sasa mambo hayaendi. Sio mke basi dada yake.
Yeah, yeah.
Sisi tunajua Hawa ni mke wake, au si?
Kabisa.
Kwa hiyo mambo yalikuwa yanaiva.
Yeah.
Kaeni humo muenjoy. Kwa hiyo peponi walipokuwa wanaishi, walikuwa wanaishi mahala pazuri, pema, hakuna chuki baina ya hawa watu, wakawa wanakula maisha vizuri. Lakini kwa bahati mbaya kulikuwa na kiumbe anaitwa Shetani, alitangaza uadui nao. Alitangaza.
Uadui nao.
Sasa Mungu akawaambia, huyu shetani ni adui wenu, na nyie mfanyeni nani adui?
Mm.
Nyoka huyu. Sisi tunamuita Ibilisi. Sema Ibilisi.
Ibilisi. Mm.
Hey. Sasa kilichotokea ni nini? Haleluya.
Amen.
Mungu akashusha Taurati.
Mm.
Akashusha nini?
Torati.
Tora Edeni. Akasema wala takraba hadhihi shajara fatakuna minadh-dhalimin. Huu mti msiusogelee.
Mm.
Yaani ukishamwambia mtu hiki fanya na hiki usifanye, umeshusha mti ule wa mema na nini na mabaya duniani.
Kwisha. Mauti. Na mabaya.
Hii ndio mtihani uliowakuta wale babu zetu Adam na nani.
Na Eva.
Kilichosababisha balaa ni kuambiwa kwamba wala takraba hadhihi shajara, msikaribie mti huu. Biblia inasema mti wa mema na nini na mabaya.
Na mabaya.
Qur'ani inasema faazallahu shaitani, shaitani akawashawishi kupitia mwanamke wakaweza kula lile tunda. Nini kilichotokea? Mungu akasema wakulna ihbitu ba'dhukum li ba'dhin aduwu, Tokeni sasa katika neema yangu Eden, nyinyi kwa nyinyi mtakuwa maadui duniani na kizazi chenu chote mtakuwa. Kadiri unavyozaa mtu unaleta uadui duniani. Haleluya.
Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu ya kulikuwa na sheria, wala takraba hadhihi shajara, msisogelee huu, ndio uliosababisha uadui huu na laana ziwashukie.
Huo mti.
Si unaelewa vizuri?
Ndio.
Wakaja hapa duniani wakaishi maisha magumu sana, mpaka akaja baba yetu Ibrahim, baba wa imani. Baadaye akaja Musa. Si mnanielewa vizuri?
Mhm.
Mungu akaandaa kizazi kwa ajili ya yeye atukuzwe. Kizazi kimoja tu. Hiki kizazi kwenye Qur'an kinaitwa Bani Israil, wana wa Israil, watoto wa Israil.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yakobo ndani ya Qur'ani anaitwa Israeli.
Israel. Yeah. Yeah. Come on.
Na katika Biblia sasa unasoma Qur'ani, alafu mje mseme mimi na nyinyi ni ndugu, ni uadui.
Mm. Mm.
Mtaona hapo.
Mm. Finali hivi.
Leo finali na matuta yatapigwa na kombe tunatoa.
Yeah. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Mungu akamleta Musa akachukua. Mungu anasema wa anni faddaltukum ala alalamina, wana wa Israeli nimewafanya kuwa viumbe bora kuliko wanadamu hawa, ni bora kuliko viumbe wote.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Sio bora kuliko wanadamu wengine, ni bora kuliko miti, kuliko wanyama wote, kuliko malaika, kuliko mbingu.
Eh.
Mungu anasema wa anni faddaltukum ala alalamina, hawa wana wa Israeli, taifa hili ni watu wa Mungu, ni kizazi cha Mungu, hawa ni watu bora.
Yeah.
Si mnanielewa vizuri?
Ndio.
Si mnanielewa vizuri?
Ndio.
Nataka nipite kidogo pale alafu nje nimalizie kwetu sisi.
Karibu. Aha.
Mungu anavyowapenda akawatoa katika mateso kwa Farao. Walivyofika Sinai, Musa anayeongoza huo msafara akaenda mlima Sinai. Mimi nimepanda mpaka kule juu alipopokelea Taurati. Na sehemu inaitwa St. Catherine Sinai pale. Melala pale usiku tukapanda mpaka kule juu. Na picha ukitaka kuja unitembelee nyumbani nitakuonesha siku moja. Akapokea Taurati. Taurati inasema usizini, usiue, usipingine, usiabudu Mungu, si ndio?
Usiibe. Sio na miungu mingine. Eh, usi.
Kwa maana ya kwamba ule mti usiukaribie huu mti wa Edeni ule uliosababisha balaa kwa mababu zetu, ukatolewa kule Edeni ukashushwa pale katika mlima Sinai.
Yeah. Kale. Eh.
Ule ule mti wa mema na mabaya ndio aliopewa Musa aulete kwa wana wa Israeli, kizazi cha Mungu.
Yeah. Yeah.
Si mnanielewa vizuri?
Ndio.
Mnanielewa vizuri?
Ndio.
Musa kwanza akakuta wameshamuuzi Mungu, wanaabudu sanamu la ndama.
Sanamu.
Lakini Mungu akaweza kukati story short, wakafanikiwa kupitia mkisoma Waamuzi na story pale mpaka wakafanikiwa kukaa pale katika ardhi takatifu. Mungu akamnyanyua Daudi, wakatawala dunia. Uongo kweli?
Kweli.
Daudi ndio mfalme wa kwanza wa wana wa Israeli kutawala dunia.
Mhm.
Mungu anasema ndani ya Qur'an, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, we Daudi tumekufanya ndio kiongozi wa kwanza katika dunia hii,
Mm. Mm.
kwa sababu unahukumu watu. Daudi alikuwa ni bingwa kutoa hukumu iliyo sawa sawa, si mnaelewa vizuri?
Mm. Yeah.
Kwa hivyo ule mti wa Edeni ukaja kusimikwa vizuri na kufanyiwa kazi na mtu anayeitwa Daudi, Nabii Daudi. Sio mnanielewa vizuri? Ongeza maiki kidogo sauti. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kilichotokea ni nini sasa? Baada ya Daudi kuondoka duniani na mwanaye Suleimani kuondoka duniani, kile kizazi cha wana wa Israeli kikaamua kuasi, kikagawanyika. Taifa lile moja likafanyaje?
Likagawanyika.
Nyie mnanielewa? Lakini
Ya.
makabila yako 12. Kabila la Yuda na Benjamini wakawa na taifa lao linaitwa Yudea. Si mnanielewa?
Ndio.
Makabila mengine 10 ya wana wa Israeli wakawa na taifa linaitwa Israel, makao makuu ni Samaria. Huku Yudea ndio kukawa na makao makuu yanaitwa Jerusalem. Huku Yudea, Jerusalem ndiko kulikuwa na hekalu takatifu. Makabila mawili tu ya Benjamini na Yuda ndio walibaki wanaendelea kuabudu katika Taurati, wakaitwa Wayahudi. Makabila 10 yote yaliamua kuwa wapagani katika taifa la Israel la Wasamaria. Ndio maana Yesu alipokuja, alipoonekana anakwenda kule kwa Wasamaria, ilikuwa tayari huyu mtu hafai. Ilikuwa haifai kuonekana unaenda kwa wale watu.
Kwa Wasamaria.
Kwa hivyo mpaka Yesu anakuja, kizazi cha Mungu sio makabila 12, ni mawili tu Yamebaki.
yamebaki.
Makabila 10 yote kulikuwa hakuna kitu, wameshalaaniwa na Mungu.
Yeah.
Sio, mnanielewa vizuri?
Ndio.
Yesu akaja duniani, akaleta Injili. Akaleta nini?
Injili.
Wakaikataa. Wakafanyaje?
Wakaikataa.
Wakaikataa wale kizazi cha Israeli. Alipoondoka akawaambia wanafunzi wangu, nendeni mkawafanya watu wao wanafunzi wangu mataifa yote. Ndivyo sivyo?
Ndio.
Wanafunzi wake hawakuelewa. Mungu Yesu Kristo akamtokea mashini inaitwa St. Paul. Inaitwa Asema nenda wewe utakuwa apostle of the Gentile.
St. Paul. Yeah.
Hawa wanafunzi wangu wananitania. Mimi niwaambia waende kwa mataifa hawa Bana, nenda wewe.
Hawaendi.
Ndio maana hapa kila mtu anasema Apostle Paul, Apostle Paul, Apostle Paul. Ndio mtume wetu.
Yeah.
Amen.
Kama umjui Paul kwenye Biblia, sasa wewe nani? Myahudi basi. Haleluya.
Amen.
Wale Wayahudi walisema kwamba huyu sio Masihi. Huyu sio Kwa sababu gani?
Masihi.
Masihi tunayemtegemea lazima kiti cha enzi cha Daudi. Soma Luka 1:30. Atakuwa mkuu kama Daudi.
Yeah.
Kwa hivyo walitegemea atakapokuja Masihi awafukuze Warumi, wakina Herode, wakina Pilato, watawale dunia, alafu awe mtawala kwao kama Daudi alivyokuwa mtawala. Hawakulitegemea hilo na walitegemea hilo na alikufanyaje?
Halikufanyika.
Halikutokea. Wakasema huyu sio Masihi. Taurati ikagoma kukubali kwamba huyu ni nani?
Ni Masihi.
Ni Masihi. Wakasema huyu kwanza ni bastard son. Hebu sikiliza maneno haya. Huyu ni bastard son. Maana ya bastard son ni mtoto anayezaliwa nje ya ndoa.
Yeah.
Kwa maana walijua kabisa kwamba Yusufu ndio kampa mimba nani?
Mariamu.
Mariamu. Kwa hivyo huyu mtoto ni wa zinaa. Mtoto wa zinaa hawezi kuwa Masihi. Lakini mama yake huyu Maria anaitwa prostitute, yani kahaba. Wana kitabu chao kinaitwa Talmud.
Talmud, yeah.
Talmud imeandikwa, ina kitabu kidogo kinaitwa Jesus in the Talmud. Haya maneno utayakuta katika hicho kitabu. Yesu Kristo ni bastard son, ni mtoto haramu. Yesu Kristo mama yake ni kahaba. Lakini Yesu Kristo ni mchawi. Kwa sababu gani? Miujiza yote aliyofanya Yesu Kristo, wachawi duniani hakuna kama wa Misri. Kwa hivyo wakati akiwa mtoto mdogo, mama yake alipotaka kuuawa na Herode alimpeleka wapi?
Misri.
Misri, St. Catherine alipokaa. Mimi nimefika pale mama yake alipomlelea Yesu Kristo. Utadanganya nini katika dunia hii mimi? Utadanganya. Napajua kwa macho yangu, sio kwenye vitabu. Kakaa pale miaka si 6 si 7, utajua mwenyewe. Lakini aliporudi ile miujiza yote walijua alikimbilia Misri, wakasema uchawi wa Misri ndio anaotumia huu, sio nguvu ya Roho Mtakatifu.
Ase.
Si mnanielewa vizuri?
Yeah.
Nyinyi mnaokwenda Israeli myaelewe haya. Mnamshinda nini? Mimi si nimeenda. Mimi nimewaona wale jamaa wapo kule. Mpaka leo wapo wanasema Yesu ni bastard son. Yesu ni kahaba, mama yake ni nani?
Ni kahaba.
Ni kahaba.
Mm.
Yesu ni mchawi. Mpaka leo miaka 2000 ndivyo wanavyosema. Wewe unayesema taifa la Mungu.
Mm.
Kama unabishi, twende nikuingizie mahala uone kitabu alichoandika katika vitabu vyao. Tatizo wa Kristo wa siku hizi na Waislamu wa siku hizi hawasomi, ni kuambiwa tu na mchungaji na mnashehe.
Mm.
Kasome mwenyewe siku hizi, utaingizwa mkenge. Watu wanapiga hela siku hizi. Watu wanapiga nini?
Hela.
Pesa. Soma mwenyewe vitabu siku hizi. Mwaka wa kina St. Paul wakaendelea kuhubiri Injili, kumtangaza Yesu Kristo. Waliuawa wanafunzi wote 12 na Yesu Kristo na St. Paul mwaka wa 67 alichinjwa, alinyongwa.
Mm.
Yesu Kristo alinyongwa kichwa juu, miguu chini. Petro alinyongwa kichwa chini, miguu.
Juu.
Wengine walichunwa ngozi.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Wengine walichunwa ngozi.
Walichunwa ngozi. Mm.
St. Paul mwaka wa 67 naye akafanyaje? Akanyongwa kwa sababu ya kuendelea kuamini kwamba yule aliyefufuka kweli Yesu Kristo alifanyaje?
Mm. Alifufuka.
Alifufuka. Miaka 300 baadaye Warumi wanaendelea, ile kasi ya wanafunzi wa wakina St. Paul ilizidi kuwepo kubwa duniani. Si mnanielewa?
Yeah.
Nyie mnanielewa?
Mpe. Yeah.
Wale wanafunzi wa Yesu walizidi kuwa wengi duniani. Wachungaji mko hapa, najaribu kueleza historia ya maneno aliyozungumza haya Apostle, kwa historia mjue, sio kwamba alikuwa anaongopa.
Yeah. Mm.
Maana siku hizi kuna maneno ukiongea kuhusu taifa la Israeli watu wanakasirika.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo sidhani Apostle Oscar watu walikuwa wanafurahia sana hapa mbele.
Najua, najua.
Mimi naijua hii vita.
Mm.
Kwa hiyo naongea maneno makubwa sana. Kana mchungaji kiongozi hapa leo hali ni mbaya. Uligusa pabaya katika dunia hii. Ukigusa hapo umegusa sehemu nyeti sana duniani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa mimi nataka nichukue kile kidonda nikinyoko nyoko hivi vizuri, watu waelewe vizuri. Kama wakitimua tupande magari yetu tuondoke.
Tuondoke.
Mwachie msala mzee. Haleluya! Nguvu ya wale wakina St. Paul, kazi yao walioifanya, wafuasi wao wakawa wengi sana. Gospel ikaendelea kutangazwa dunia, watu wakazidi kuwa wengi. Mwaka wa 300 Warumi wanaendelea, wakaona ile nguvu imezidi kuwa kubwa, wakaamua kuandaa mkutano wa viongozi wa Kiyahudi, wakatengeneza Ukristo ambao umechanganywa na upagani.
Yeah.
Wakautengeneza ule Ukristo wa St. Paul na Yesu Kristo, yale mafunzo wakayabadilisha, ni yale yale, lakini ana sura ya upagani.
Mm.
Ndio maana siku hizi kuna watu wameokoka wakati wamezaliwa na Wakristo. Mmeokokaje? Sasa kuna mahala tulikokuwa ndio kuokoka kutoka huko. Mimi nadhani kuokoka ni mtu kutoka kwenye Uislamu kuingia kwenye Ukristo.
Mm.
Kumbe kuokoka ni mtu kuna mahala wanatoka ndio wanakuja huko. Kwa nini unasemaje? Sasa ina maana wale sio Wakristo. Haleluya.
Amen.
Kuokoka umeachana na ule Ukristo uliotengenezwa miaka 300 wa upagani.
Yeah.
Huko ndio, huo ndio wokovu.
Mm.
Umerudi kwa St. Paul kwenye mafunzo halisi na umerudi kwenye mafunzo ya Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Si mnaelewa vizuri?
Yeah.
Wale jamaa wa kukata tamaa. Mwaka wa 570 akazaliwa Nabii Muhammad Warabuni. Wakristo wote waliokuwepo ambao hawafuati Ukristo wa upagani walikuwa ni marafiki zake.
Ndio.
Akiwa ana miaka 12 ajawa mtume, alikuwa anatoka Maka anaenda Syria. Padri mmoja anaitwa Bahira Alipomwona akajua huyu mtu atakuwa mtu wa Mungu, akawaita wale watu wa ule msafara, akamwambia msimpeleke Syria huko, kuna Wayahudi watamuua huyu mtoto, watamgundua. Akarudi, akaokoka kufa, na padri ndiye aliyemwambia, aliyeona huko mbele kuna nini. Mtu mwenye roho, mtu anayemwamini Kristo anajua hata kesho kutatokea nini.
Yeah. Amen.
Kristo akamwambia Padri Bahira, mwambie baba yake na huyu Muhammad asimpeleke kule, arudishe huko, watamuua huyu mtoto. Mtoto akarudishwa Jordan, mpaka mti upo leo kama kumbukumbu ya mazungumzo. Ule mti haujakauka walipokuwa wanaongelea, unaitwa The Living Sahaba huko Jordan. Ukiingia kwenye Google ukiandika The Living Sahaba bado upo. Anatimiza miaka 40, anatokewa na malaika wa Mungu katika Jabal Hira. Anatoka pale, mtume hajui kwamba ni kitu gani kimemtokea. Mke wake Bi Khadija, mjomba wake alikuwa ni padri,
Mhm.
anaitwa Waraka bin Nawfal, alikuwa ni padri kama wewe Apostle Oscar.
Yeah.
Mtu wa Injili, mtu wa Injili, sema mtu wa Injili.
Mtu wa Injili.
Nyie leo mnatuona maadui, sikiliza mtume waliomuokoa.
Mm.
Kwenda kwa yule mzee alikuwa na miaka kama 80, kipofu haoni vizuri kwa sababu ya kusoma Injili usiku na maombi mengi mpaka ishakuwa kipofu. Wakamhadisia mjomba, mume wangu kakutwa na lijitu liko hivi na hivi na hivi. Akamwambia huyu ni malaika wa Mungu, kamtokea huyu atakuwa nabii wa Mungu. Kwa hivyo rudini mkajipange kuzungumza neno la Mungu. Watu waliokuwa wanazungumza nao pale Maka wote ni wapagani, hawajawahi kusikia Ibrahimu wala Yesu wala Musa, hawajui vitabu vya Mungu. Wao ni wapagani, wanaabudu masanamu.
Mm.
Wale wapagani wanaambiwa habari za ukombozi, wakataka kuwaua mtume na wafuasi wake. Waka Ethiopia ambako kuna mtawala mmoja Mkristo anaitwa Mfalme Najashi. Walipofika pale wakamwambia sisi tunamwamini Yesu Kristo, wakakaa wakahifadhiwa. Wakamsomea kisa chote cha namna Yesu Kristo alivyozaliwa kupitia Mariamu kutokea katika Qur'an. Mmemjuaje Yesu Kristo? Asema Muhammad ametufundisha. Wakasema nyinyi ni ndugu zetu, kaeni hapa na nyinyi wapagani, kwa sababu waliwafuata mpaka Ethiopia.
Ndio.
Mnaotaka kuwaua hawaui mtu hapa, hebu rudini kwenu, kama mnajaribuni muone utakavyofanya. Hawa ni watoto wenzetu wa Mungu, kaeni hapa tuishi pamoja. Ethiopia ikawa ni nchi ya kwanza Muislamu na Mkristo kuishi kwa amani.
Yeah.
Bado mtume bado yupo duniani. Baada ya miaka 13 akahamia wapi? Madina. Ndipo akakutana na Wayahudi kuanza kuwahubiria. Alipokiri tu kwamba kulikuwa na mtu duniani anaitwa Masihi, alizaliwa na mwanamke kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Qur'ani inasema, ngoja niaseme hapa kwenye Qur'ani, naweza kusema nadanganya.
Mhm.
Sura ya 3 aya 45 inasema hivi: ikalatil malaikat. Si mnanielewa vizuri eh?
Mhm.
Ya Maryam, malaika wa Mungu alipomwambia Mariam, asema ewe Mariam, inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu almasihu ibn Maryam. Mungu anakupa habari njema ya utazaa neno lake linaitwa Masihi Isa ibn Maryam.
Utazaa neno lake. Da.
Malaika anamtokea Mariam, anamwambia kuna neno la Mungu litawekwa ndani ya tumbo lako. Hayo maneno yanahadisiwa huko. Nye msizani wa Kristo hawamjui Yesu bwana, Waislamu. Ila taarifa walizonazo sio nzuri.
Yeah.
Ndio nataka niwaambie hapa mjue kwa nini nyie ni ndugu zetu, na nyie mjue kabisa sisi ni ndugu zenu.
Zenu.
Sio mnaniona na kanzu mnaanza shindwe. Haleluya!
Amen.
Yaani kuna mtu huko amekaa hapo anasema leo pepo linaongea. Wewe nitakukemea. Mimi najua kuyakemea mapepo sana. Mungu anamwambia malaika, Inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu, Mungu anakupa habari we nani? Mariamu, pata neno la Mungu litaingia ndani yako. Alipowahadisia maneno hayo Wayahudi Mtume Maka, wakampinga, wakamtangazia balaa, wakasema wewe miaka 600 tunakataa yule sio yeye, wewe unakuja unasema ni wewe. Wakamkataa, na wewe sio nabii.
Mm.
Ndio sababu ya Wayahudi na vita vyote vya Israel na Palestina, sababu ni hiyo. Muislamu adui yake ni Myahudi, sio Mkristo. Ndio historia ilivyo.
Ya. Ndio.
Myahudi, mtu yeyote anayekiri kwamba Yesu ni Bwana, huyo ni nani?
Ni adui.
Adui yake. Kwa hivyo adui wa Myahudi duniani ni Mkristo na Muislamu.
Mm.
Si unanielewa vizuri?
Ya.
Baada ya hapo vikaanza kufanyika vita. Mungu akasema na walaani kizazi cha Wayahudi hawa waliomkataa Nabii Muhammad na waliomkataa mpaka siku ya Kiyama. Wa ista'adhana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yaumi alqiyama man yasumuhum suha aladhab. Mungu atasema hawa watu watatawanyika kila mahala, watakuwa ni wakupigwa na kufukuzwa. Yule jamaa anaitwa Adolf Hitler aliwaua milioni 6.
Ya.
Milioni 6 alichinja mmoja mpaka akawamaliza kwa sababu ya laana ya Mungu. Sasa Uislamu maana yake nini? Yesu alileta Injili, Musa akaleta Taurati.
Mm. Mm.
Alipokuja Yesu, Injili, Taurati ilisimama.
Ya.
Taurati ilifanyaje?
Ilisimama.
Ilisimama, watu wamjue Mungu kwanza, wakujue wewe Mungu wa kweli kwanza, ndipo wamjue Yesu uliyefanyaje.
Mm. Uliyemtuma.
Hiyo ndio gospel, au sio?
Ndio.
Taurati ikafanyaje? Ikasimama. Ila Uislamu unaunganisha Taurati na nini?
Na Injili.
Na Injili, vyote vinakuwa vinafanya kazi kwa pamoja. Na ili vifanye kazi kwa pamoja, palipo na Injili na Taurati vikikaa pamoja, ambavyo Muislamu anavyosimamia, lazima duniani kuwepo na dola ya Kiislamu. Lazima duniani kuwepo na nini?
Dola ya Kiislamu.
Dola ya Kiislamu. Ilikufa dola ya Kiislamu toka wakati huo mwaka 1924 baada ya vita vya kwanza vya dunia.
Mm.
Si unaelewa vizuri?
Ndio.
Jamani, leo ni fainali, msichoke sasa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo kuanzia mwaka 1924 duniani hakuna dola ya Kiislamu. Kwa maana hiyo sasa, Taurati kwenye ile dola ya Kiislamu ndipo Taurati iliwezekana, kwa sababu ndipo sheria zilipokuwa zinasimamiwa na mahakama za Kiislamu za piga mawe, kwa sababu kupiga mawe wa kuanzisha Waislamu, kupiga mawe kumo kwenye Taurati.
Mm. Ya, Wayahudi hao.
Sheria zote za Kiislamu mnazozisikia hakuzianzisha Mtume, ziko kwa Wayahudi.
Ya.
Mtume hakuleta sheria yoyote mpya, ni zile zile za kwenye Taurati alizimodify tu.
Mm.
Kwa hivyo sasa, kama hamna dola ya Kiislamu hamwezi kuhukumu mtu yoyote, kwa sababu huwezi kuwa na serikali mbili sehemu moja.
Moja.
Leo serikali yetu ina utaratibu wake wa mambo ya hukumu, si ndio?
Mm. Ndio.
Sasa chuki iliyopo duniani leo, Waislamu hawana dola ya Kiislamu, alafu wameunganisha Taurati na Injili kwa wakati mmoja. Sasa ukishakuwa na Taurati, yoyote ambaye sio Muislamu ni Msamaria, ni kafiri.
Ni kafiri.
Si mnanielewa vizuri?
Ndio.
Lakini Qur'ani inawaambia Waislamu kwamba waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafiruna, yoyote anayehukumu kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu huyo ni kafiri. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo Waislamu wote wanaopeleka kesi zao kwenye mahakama hizi ambazo sheria zimetengenezewa bungeni, wote ni makafiri kwa mujibu wa Qur'an.
Kwa mujibu wa Qur'an.
Hata asimame shehe gani hapa hawezi kukataa hilo. Kwa hivyo ukisikia Muislamu anasema wewe kafiri, mwambie wewe ndio namba moja, kwa sababu unafuata sheria zisizokuwa za Mungu. Qur'ani imesema anayehukumu kwa sheria zisizokuwa za Mungu wewe ni kafiri. Lakini namalizia kwamba Mungu anasema wanazalna alaika alkitaba tibyana likulli shay'in. Ndio namalizia penye pointi sasa hapa. Haleluya.
Amen.
Napiga matuta sasa. Dakika zilizonyongeza zimekwisha.
Zimekwisha.
Sasa napiga nini?
Matuta.
Tukimaliza matuta nachukua kombe na Apostle Oscar tunaondoka zetu. Haleluya!
Amen.
Mungu anasema tumekuteremshia kitabu hiki we Muhammad, kina maelezo ya kila.
Kitu.
Mungu alijua kwenye Qur'ani kwamba kitafika kipindi baada ya miaka 1000, kwa sababu sheria na dola ya Kiislamu imesimama mwaka wa 632. Hakuna dola iliwahi kutawala kwa muda mrefu kama dola ya Kiislamu. Ikaisha mwaka 1924. Qur'ani inajua kwamba itafika duniani hiyo dola ya Kiislamu itavunjwa. How do you respond? Sasa Waislamu wamefanya makosa kwa kutofuata Qur'ani inavyoelekeza, wakaanzisha makundi ya kigaidi, Islamic State, Boko Haram, Al-Shabaab, Al-Shabaab, si ndio?
Ndio.
Eti wanataka dola nini ya Kiislamu.
Kiislamu.
Hayo ndiyo makafiri namba moja, kwa sababu utaratibu wa baada ya dola ya Kiislamu si kuitaka dola ya Kiislamu, kwa sababu hakuna anayeweza kuirudisha duniani.
Yeah.
Atakayerudisha duniani ni mwanadamu mmoja tu ambaye yuko hai mpaka leo, anaitwa Masihi Isa bin Maryam.
Isa bin Maryam. Asante.
Sio maneno yangu, ni maneno ya Qur'an. Mtume sallallahu alayhi anasema waladhi nafsi biyadihi la yushikana ayanzila fikum ibn Maryam hakama muksito. Na hapa aliyeniumba mimi, muda si mrefu Masihi mwana wa Maryam atarudi duniani kuhukumu ulimwengu.
Amen.
Kwa hivyo Muislamu anayehangaishwa na dola ya Kiislamu anakosea, ndio maana wamekufa wote, wameisha. Yoyote walioanzisha masuala ya kigaidi wote wako ndani. Nampenda sana Magufuli, tandika sana mpaka siku hizi hamna magaidi. Ndio walikuwa wanajifunza kulipua makanisa, kulipua misikiti, kulipua watu barabarani, kwenye stesheni za reli na nini. Haya yote ni mabalaa tu. Haya ndio Mayahudi, na Wayahudi ndio wanaotengeneza hivyo vikundi, wala sio Waislamu wanaotengeneza.
Yeah, yeah.
Na wengine wanavaa makanzu na mamdevu makubwa, sio Waislamu, ni Wayahudi wale.
Ndio.
Kwa sababu Mungu ameelekeza ndani ya Qur'ani vipi kwamba kipindi ambacho hakuna dola, acheni na Taurati, sasa mnarudi kwenye tauhidi, sasa mnarudi kwenye gospel, sasa mnarudi kumjua Mungu,
Yeah. Kumjua Mungu. Yeah.
kwa sababu atakayeweza kuhukumu ulimwengu ni mwanadamu mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo.
Basi.
Sasa Mungu akasema katika hiki kipindi, wakati mnajifunza kumjua Mungu, kwa sababu Bwana wenu atakuwa mmoja, wa innahu la ilmu lisa fala tamtarunna biha wattabiuni hadha siratun mustaqim. Kwa hakika ujio wa Masihi Yesu Kristo ni ishara kubwa katika ulimwengu. Mungu anasema msie shaka, nifuateni mimi, kwa sababu huyo kwa wakati huo hadha siratun mustaqim ndio atakuwa njia iliyonyooka.
Amen. Njia iliyonyooka.
Sasa hizi nadhani mnanielewa elewa sasa kidogo. Maana kuna watu walikuwa wako wanavunja hapa kidogo kidogo. Mungu akasema kwamba nyinyi wote mnaomkiri Yesu Kristo kwamba ndio Bwana na yuko hai na atarudi kuhukumu ulimwengu. Mungu akasemaje? Wala tajidanna akrabahum mawadda lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara.
Akrabahum mawada watajidanna akrabahum.
Mpaka apostol alishaujua huo kwa Kiarabu. Ni 5:82. Mungu asema huo wakati utafika ambapo wale Waislamu wa kweli watakaokuwa karibu yao mno Na wenye mapenzi kama pendo la mume na mke ni wale watakaokuwa wanasema sisi ni Wakristo, sisi ni wafuasi wa Yesu Kristo.
Sisi ni Wakristo. Amen. Yeah. Wala tajidana akrabahum mawadda.
Lakini leo Muislamu na Mkristo ni adui. Wakati hivi vitabu nasoma mimi kitabu hiki, taarifa tu
Yeah.
ndizo zilizoko mbaya kwa Waislamu na Wakristo.
Yeah.
Viongozi walioshikilia imani sasa hizi msiwaamini. Soma mwenyewe vitabu, Mungu atakuonesha kweli.
Yeah. Ndio.
Kila mmoja awe na umuhimu wa kuchukua Biblia na Qur'ani asome mwenyewe. Siku hizi vipo vya Kiswahili, soma mwenyewe tu, Mungu atakuongoza uione nuru. Kwa kumalizia, ndugu zanguni, Mtume akasema Wakristo wa namna hiyo wanaitwa Rum, sio wote, kwa sababu wale Wakristo wenye asili ya ule upagani wa miaka 300 watakuwa hapo duniani, lakini wale wenye Wakristo wenyewe ni wale ambao Mungu amewaita Rum. Rum ni wale Wakristo ambao hawakufuata ule Ukristo uliotengenezwa miaka 300 ambao umechanganyikana
Na upagani.
na upagani. Hao ndio unaziona hizi Pentecoste church zote zilizoko duniani, zote ndizo Rum hao. Mtume akasema satusali huna Rum, nyinyi mtakaa pamoja, muondoe uadui wenu, mkae pamoja muwe ndugu. Nyakati hizo la takumu saa, takumu saa wa Rum aktharu nas, kitasimama kiama kipindi ambapo Wakristo hao halisi watakuwa ni wengi sana duniani. Leo warokole wako wangapi duniani?
Amen. Wengi.
Hebu niambie, mwaka 78 warokole walikuwa wangapi hapa Tanzania?
Wachache.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo maneno ya Mungu yametimia.
Amen.
Maneno ya Mungu yamefanyaje?
Yametimia.
Yametimia. Wewe kuanzia sasa na Muislamu ni ndugu.
Amen.
Wewe ukinikataa mimi nakupenda tu. Kwa sababu Mungu ni pendo na apenda na sheria ya Kristo ni moja tu, mpende jirani yako kama unavyojipenda.
Asante. Watu kama na.
Hilo ndio kombe ambalo naloondoka nalo leo.
Amen.
Na wahusia jambo moja tu, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
Ah, yeah. Kama unavyo. Amen.
Kama kweli unajipenda, jirani yako ni Muislamu, hata kama hakupendi mpende hivyo hivyo. Wassalamu alaikum, Bwana asifiwe sana.
Amen. Wow.
Makofi kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai.
Yeah.